Sifa zake. Nami sina budi kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo anaendelea kuyatenda kila itwapo leo, na kupangilia kwamba siku ya leo niweze kusimama mbele zenu kwa ajili ya neno. Sema amen. Kwa majina naitwa Mwami Amuri wa Mangala. Nampenda Yesu na nimeokoka. Ni baba wa mke mmoja na watoto 6 tayari. Jina la Bwana lisifiwe. Niombe kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, tunalibariki jina lako kwa sababu wewe ni mwema na matendo yako ni makuu tu kila itwapo leo kwa ajili ya maisha yetu. Nipo mbele zako Bwana, naomba unitumie kama chombo ulichokiandaa kwa ajili ya neno lako. Nahitaji upate kuzungumza na watu wako. Fungua masikio ya Roho ili zaidi Roho Mtakatifu atende kazi katika maisha yetu. Maana neno hili ni lako. Basi mimina maji kwa ajili ya kulifanya kukua na kuzaa matunda kwa ajili ya maisha yetu. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Niombe msomaji afungue kitabu cha Biblia, lakini na wengine wote tufungue pia katika andiko la kipindi hiki. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Mathayo Injili sura ya 2 mstari wa 9 hadi mstari wa 11.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 hadi 11 inasema, nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Amen.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Jioni ya leo tutakwenda kuzungumza somo letu linalosema kumpata mtoto Yesu. Somo letu ni kumpata mtoto Yesu. Na katika somo hili hatutaingia sana kuzungumzia habari za kuzaliwa kama walivyotangulia walimu wengine, isipokuwa kulingana na mazingira. Kipindi kama hiki au wakati huu tunaposema Christmas ambayo inajulikana kwetu sisi tulioamini, tunaadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini watu wengi wanalichukua swala hili kama kitu kawaida. Ina maana maisha yao wanaangalia kwamba inapofika siku ya leo ndo wajitengeneze kumpokea Yesu. Somo hili tunataka kuweka wazi kwamba maisha ya kila siku inabidi uwe tayari ukiwa na mtoto huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Wengi wanasherekea kama vile desturi fulani hivi, lakini tu Ukiwatathmini ni kama watu hawajifahamu, maana maisha ya Ukristo haitegemeani na siku moja. Maisha ya Ukristo inategemeana na kila siku. Ina maana siku zote ulipo hai unatakiwa uonekane kuwa wewe ni Mkristo. Nikikumbuka wale tunaowaita watoto wa mama mdogo, wao inapofika mwezi mtukufu wamezingatia sana wakati huo ndio wakati rasmi wa maisha yao ya utakatifu. Kabla na baada ya mwezi huu wanakuwa wanafanya mambo yote wanayoyapendelea kuyafanya, yakiwa ni mema au mabaya. Lakini wanapofikia mwezi mtukufu utawaona wamekuwa na mabadiliko makubwa. Na tarehe hizi au siku hii ukiilinganisha ni kama siku zingine. Zaidi linalotakiwa kufanyika ni kuishia Yesu kila siku na kuyafanya maisha yako yakiwa yanampendeza Mungu. Maana lipo andiko linalodhihirisha kwamba maisha ya Kristo yana wokovu tatu mfululizo. Wokovu wa kwanza ni wokovu ambao tulikuwa dhambini akatuokoa Yesu. Kwa lugha nyingine tulikuwa tumekufa akatupa uhai. Lakini pia wokovu wa pili ni haya maisha yetu tunayoyaweka kwake kila siku. Tunapokuwa tukitathmini namna tunavyoenenda, tukitaka kuoshwa kila leo, huo ni wokovu wa kila siku. Na wokovu wa tatu ni wokovu ambao tunautazamia kwamba kulingana na maisha haya tunayoyaishi kila siku ya kumpendeza Mungu, tunakuwa na matarajio kwamba tutaingia katika uzima wa milele. Sema amen. Niombe msomaji asome andiko la Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 10.
Tunasoma waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya kwanza na mstari ni ule wa 10. Unasema hivi: aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hilo andiko linaweka wazi wokovu hizo tatu nilizozizungumzia. Na ukiangalia maisha ya wana wa Israeli wakati walikuwa wamesimama katika swala la kutoa dhabihu, wakati ule Mungu alipowaruhusu kwamba kwa ajili ya ondoleo la dhambi zao walitakiwa katika mwaka mmoja wafanye hatua ya sadaka ya kuteketezwa. Lakini kwa sababu walijenga mazingira kwamba wanafanya maovu wakitegemea ukifika hiyo siku ya sadaka ya kuteketezwa au kubeba kondoo kwa makuhani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zao, Mungu akaona kwamba wameingia katika mazingira ya mazoea, na ndiyo sababu akaamua kuikataa sadaka hizo. Kwa hiyo maisha ya Mkristo yanatakiwa yawe ya kumpendeza Mungu kila siku, ukiishi kwa hofu yake. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Katika somo hili tutazungumzia baadhi ya vipengele. Kipengele cha kwanza tutaona jinsi ya kumpata mtoto Yesu. Kipengele cha pili tutaangalia hali ya maisha baada ya kumpata Yesu. Lakini pia kipengele cha tatu tutaangalia mambo yawezayo kumfanya mtu kumpoteza Yesu. Na kipengele cha nne tutaona hatua za kumrudia Yesu na matokeo yake. Hatutasoma andiko nyingine tena isipokuwa wale ambao wanaandika nitawaomba, tutakuwa tukitoa hizo andiko afu mtajisomea nyumbani kulingana na muda wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukianzia na kipengele cha kwanza ambacho kinasema jinsi ya kumpata mtoto Yesu. Hapa ipo dira au mwelekeo tutakaouona kwa upande wa wale mamajusi walipokuwa wana safari ya kwenda kumuona Yesu. Lakini pia tutaangalia upande wa Wakristo, dira yetu ni nini ili mtu afikie kumpata Yesu. Tunaposema dira ni kifaa cha kutambua mwelekeo. Ni chombo muhimu kwa kutafuta njia baharini au kwenye ardhi pasipo na alama zinazoonekana kama vile jangwani. Maana jangwani mara nyingi watu walikuwa wakiweka alama kwamba tumepita hapa, kama ni kuweka mkwaruzo kwenye mti ili kwamba watu watambue kwamba hapa watu waliwahi kupita. Lakini watu wakiwa baharini ni vigumu kuweka alama fulani. Kwa hiyo chombo hiki ambacho kiliitwa dira kiliwasaidia watu ambao walikuwa wakisafiri katika bahari. Dira ya mamajusi ili kumpata Yesu ilikuwa ni nyota. Wao waliona nyota, na kwa sababu walikuwa watu wenye elimu ya kutambua nyota, walipata majibu, na kwa sababu walipata majibu, walipata shauku ya kwenda kuona mfalme aliyezaliwa. Lakini walipofanya safari na kufika kwa Herode, moja kwa moja ile nyota iliwapotea. Walipofanya mazungumzo na Herode kwa kumuuliza yuko wapi mtoto yule aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi, na maelekezo ambayo alipewa na Herode kwamba nendeni huko mkamtafute, mtakapomuona mje mnipe na mimi taarifa ili niangalie namna gani ya kwenda nikamtolee. Baada ya wao kutoka kwa Herode, dira ikaonekana, wakaiona nyota ile, na baada ya hapo wakaifuata nyota, iliwaongoza hata walipofika pale ambapo mtoto alizaliwa. Kwa hiyo ukiangalia pia taifa la Israeli wakati wanatoka Misri kuelekea Kanaani, wakati wanazunguka katika mazingira ya safari, Mungu aliwawekea dira iliyokuwa ikiwasaidia katika safari yao, usiku kama mchana. Kipindi cha usiku Mungu alijidhihirisha katika moto, na wakati wa mchana alijidhihirisha kwa wingu. Kwa hiyo lengo ni kwamba wasipotee, wafuate wingu, na usiku wauone ule moto ukawasaidie pia kwa mwangaza katika safari yao. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa tuone dira kwetu sisi wa Kristo ili tumpate Yesu, dira yetu ni ipi? Dira mojawapo Ni kuhakikisha kwamba tunalisikiliza neno la Mungu. Dira nyingine ni kukubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha na kumwamini. Neno la Mungu ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 17, neno la Bwana linasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Sema amen. Na ukisoma Warumi hiyo hiyo sura ile ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10, neno la Mungu linasema kwamba kwa sababu mtu akimkiri Yesu kwa kinywa chake ya kuwa ni Bwana na kumwamini moyoni mwake kuwa Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka. Bwana Yesu atukuzwe sana. Tunaenda na kipengele cha pili ambacho kinasema hali ya maisha mtu baada ya kumpata Yesu. Hali ya maisha ya mtu baada ya kumpata Yesu. Mtu anapompata Yesu anapata mabadiliko katika maisha yake. Na tukisema lugha kumpata Yesu ni hatua ile ya kumwamini Yesu. Ni hatua ya kuzaliwa mara ya pili. Na tunaposema kuzaliwa mara ya pili ni mtu kuvikwa hali mpya ya utakatifu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama ulikuwa mtu ambaye umetawaliwa na dhambi, utaona mabadiliko, dhambi zile utakuwa ukizijutia. Lakini pia hautatamani tena yale yote maovu uliyoyafanya. Kwa hiyo kuna badiliko ambalo utaliona limeingia katika maisha yako. Lakini katika kudhihirishwa kwa mabadiliko haya tunakuja kuona kwamba maisha ya mtu ambaye amepata badiliko hufanyika ushuhuda kwa watu wengine. Watu walikushuhudia wewe ni mlevi, wewe ni mwizi, lakini unapopata badiliko la moyo la kukata shauri na kumwamini Yesu, watakushuhudia yale mabadiliko. Lakini pia utakuwa ni ushuhuda, watu watasema kwamba mbona huyu mtu amebadilika sana siku hizi. Inatokana na kile kitu ulichokipokea katika maisha yako. Sema amen. Utakwenda kusoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, lakini pia utasoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 16. Utasoma pia Galatia 5 mstari wa 22 hadi 24. Ukiangalia kwenye Timotheo, kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kwamba mtu na atuhesabu hivi kuwa sisi ni watumishi na mawakili wa siri za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapopata badiliko la maisha, Mungu anakufanya uwe mtumishi wake na unamwakilisha yeye katika ulimwengu huu. Sema amen. Lakini ukisoma Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 14 hadi wa 16, neno la Mungu linazungumzia habari za chumvi. Inasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini kama chumvi imeharibika, itatiwa nini ili itoe ladha? Maandiko yanasema kwamba chumvi ikishaharibika Haifai tena kitu. Shughuli iliyopo ni kuichukua, inatupwa nje, inakanyagwa na watu. Sasa kama wewe umepata badiliko la moyo, unapoamua kutoka kwenye hayo mabadiliko kurudi kule ulikokuwa, utalinganishwa na chumvi iliyoharibika. Lakini kama ulikuwa katika hali ya udhaifu, ukafanywa kubadilika na kuwa mtumishi wa Mungu, unafanyika kuwa chumvi ya kuifaa dunia. Maana dunia inawahitaji watu waliookoka kwa ajili ya kuwabadilisha wale ambao hawajaokoka. Jina la Bwana litukuzwe sana. Tukiangalia katika Galatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 24, maandiko yanazungumzia habari za tunda la Roho. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, ambayo ni maisha mazuri kwa Kristo kuyaishi. Mkristo anatakiwa kuishi katika upendo, anatakiwa kuwa mtu mwaminifu, mtu wa furaha na watu wengine. Katika mabadiliko yanayokuwepo kwa mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo, ibada inakuwa ni sehemu yake ya maisha. Nikimaanisha kwamba kila siku anautafuta uso wa Mungu. Sema amen. Amen. Utasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 11. Lakini pia utasoma Yohana sura ya 4 mstari wa 23 hadi 24. Ukiangalia mamajusi baada ya kumpata Yesu walifanya ibada, na ibada walioifanya ni kumsujudia Mungu, kwa sababu walikutana na Mungu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini pia walidhihirisha mazingira ya ukarimu kwa mtoto Yesu. Na kwa sababu ya ukarimu aliouonyesha, mioyo yao ilifunguka, wakafikiri wafanye jambo la shukrani, wakamtolea Bwana kama tulivyosikia katika andiko letu la kipindi hiki, walimtolea sadaka ambayo ilikuwa ni, walimtolea uvumba, manemane, walimtolea pia na dhahabu. Ila kwetu sisi Wakristo tukitoa vitu vyetu inafaa kwa ajili ya kazi za Mungu. Lakini maandiko yanatusisitiza, ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ile ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanatusisitiza kwamba ndugu zangu, ninawasihi kwa huruma zake Mungu kwamba tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Na hiyo ni ibada yenye maana. Sio kwamba umeokoka mwili wako ukautumia kwa ajili ya ulimwengu. Maana ukiitwa Mkristo lakini unashiriki mambo ya ulimwengu, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Maana maandiko yanasema kwamba msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Maana mtu anapoipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo kabisa ndani yake. Kwa hiyo inabidi tunapoamua maisha yetu kuyaweka kwa Bwana, kila kitu kinachotuhusu tumpe Bwana kwa ajili ya utukufu wake. Sema amen.
Amen.
Lakini pia tunapopata badiliko la maisha tunatakiwa kuwajibika kuwashuhudia watu wengine ili na wao wapate badiliko la moyo na badiliko la maisha yao. Utasoma katika kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19 hadi wa 20. Ni habari za agizo kuu ambalo Yesu aliliacha kwetu, kuenenda ulimwenguni kuwatangazia watu wote habari njema ili na wao wapate kumwamini. Lakini pia utasoma andiko ya Yohana sura ya 4:28 hadi 30, utaruka mstari wa 39 hadi 42. Ukiangalia katika habari za kushuhudia katika Yohana hiyo sura ya 4:28 hadi 30, tunapata ni habari za yule mwanamke pale kisimani. Baada ya Yesu kumwambia mambo yake yote anayoyafanya, aliamua kwenda mjini na kuhamasisha wanajamii wa pale kuja kumuona mtu aliyemwambia mambo yake. Haikuwa tu kwamba waje kumwangalia, ilikuwa kwamba wamwamini kwa sababu sio wa kawaida. Kwa hiyo Mkristo, unapopata kama badiliko la moyo au ulikuwa mwenye dhambi ukaokoka, usikae lele mama. Una kazi za kufanya. Unatakiwa umwakilishe Yesu, uhamasishe watu wapate kumwamini Yesu, uwashuhudie watu yale uliyoyapitia kwa kupata wokovu, ili na wao wakate kauli kwa ajili ya badiliko la maisha yao. Lakini pia mtu anapookoka anapata uthabiti wa imani. Sasa mtasoma katika kitabu cha Yohana kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 5. Tunaenda kwa kipengele chetu cha tatu ambacho kinasema mambo yawezayo kumfanya mtu kumpoteza Yesu maishani mwake. Shida iliyopo kwa watu wengi ambao wanafanya hatua ya kumwamini Yesu na kuitwa Wakristo, wengi wanapoitwa watu wa imani, badala ya kumwakilisha Roho Mtakatifu, wao wanataka kuwakilishwa na sheria kuliko kwa imani walionayo wawakilishwe na Roho Mtakatifu. Wao wanahitaji kuwakilishwa na sheria. Tutasoma katika Galatia 3 mstari wa 2 hadi wa 3, Warumi 3:20, Galatia tena 2:16. Kinachodhihirika kwao watu kama hawa, utakuta muonekano wao kabisa ni kama Wakristo, lakini ukizamilia kuchunguza mienendo, tabia na maisha yao, ni mbwa mwitu wanaovaa ngozi ya kondoo, na ni ole sana. Maana inakubidi ukiamua kuyatoa maisha yako kwa Bwana uwe umefanya kweli kweli maamuzi hayo na udhihirishe katika maisha yako, watu wapate ushuhuda mzuri kwako. Kazi ya kuchunga nguruwe. Lakini hata kama alikuwa akifanya kazi hiyo, maandiko yanasema kwamba alikuwa anahangaika, hakuwa anapata chakula.
Akawa anatamani ashibishwe labda kwa yale makapi, yale mama, vile vyakula vya nguruwe. Lakini katika kukaa kwake akazingatia moyoni mwake, akasema kwamba nyumbani kwa baba kuna watumishi wengi, na hao watumishi wanakula na kusaza. Je, nami sio vizuri mimi kuondoka na kwenda kwa baba? Lakini akafungua mazingira na kuyaweka kwamba hata nikienda kule pengine ni lazimu kumwambia baba kwamba sihitaji kuitwa tena mwanawe, anifanye kama mtumishi mojawapo. Alikuwa akifikiria yale aliyoyafanya. Amepewa urithi lakini akaenda kuharibu. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa umefanya hatua ya kurudi nyuma, ulimpoteza mtoto Yesu, lakini unatafuta namna ya kwenda kurudi. Hatua ya kwanza, ujitathmini kwa yale mabaya uliyoyafanya yakakufanya kumkosa mtoto. Jina la Bwana litukuzwe. Hatua ya pili ni kukiri dhambi zako na kuziacha na kuomba usamehewe. Utasoma Yoeli sura ya 2 mstari wa 12, Ezekieli 14 mstari wa 2, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 5. Hapa tutaangalia baadhi ya matokeo ya mtu anapomrudia Yesu. Matokeo ya kumrudilia Yesu. Hapa tunaona kwanza Mungu atakurudilia. Unaweza ukasoma Methali 28:13, Zekaria sura ya kwanza mstari wa 3. Lakini pia Mungu atagairi yale yote mabaya ambayo alikuwa ameyakusudia kwako. Ukimrudilia Yesu, Mungu atagairi, ataachana na yale mabaya ambayo alikuwa ameshayaandaa uyapate. Laana ambayo alikuwa ameiacha ili ikupate, kwa sababu umeamua kumrudia Yesu, utakuwa umepata neema. Mungu atayafuta yale yote mabaya ambayo alikuwa ameyaweka tayari. Utasoma Yeremia 26 mstari wa 3, utaruka utasoma pia mstari wa 13. Matokeo mengine, utapokea baraka toka kwa Mungu. Mungu atakuachia baraka. Ukisoma Walawi sura 26 mstari wa 3, Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19. Matokeo mengine, mtu anapomrudilia Yesu atasamehewa dhambi zake na kuhesabiwa haki bure. Bwana Yesu atukuzwe. Utasoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, lakini pia utasoma Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza, lakini pia utaruka mstari wa 9. Jioni ya leo tumekwenda kugusia japo kwa haraka, tumeangalia mtasari wetu ambao ulibeba somo hili la kumpata mtoto Yesu. Tukaona jinsi ya kumpata mtoto Yesu, lakini pia tuliona hali ya maisha baada ya kumpata Yesu. Tukaona pia mambo Yawezayo kumfanya mtu kumpoteza Yesu, na tukaona hatua za kumrudilia Yesu na matokeo yake. Na Bwana alibariki neno lake. Amen.